Nikukaribishe tupitie habari kubwa za magazeti ikiwa leo ni Septemba tarehe 15, 2023. Karibu tuweze kupitia habari kubwa za magazeti na tuanze na gazeti la Mwanaspoti ambalo linasema Max asema moto utawaka, Onana atikisa United, Robertinho aonyesha vidole vitatu, yani akimaanisha hizo ni tatu. Wana Lwandamina aipa ushindi Simba. Gazeti hili hili la Mwanaspoti linasema apandwa na mzuka kambini, vibe la Yanga Rwanda balaa hatari ni noma. Hili ni gazeti la Mwanaspoti ambalo hadi hivi sasa wana Yanga wote mashabiki pia na wachezaji wameshafika huko Kigali. Tuendelee na gazeti lingine, gazeti la Nipashe ambalo linasema Samia awafunda majaji utoaji haki, takwimu unywaji pombe Tanzania zatikisa Afrika. Msajili ajibu hoja sita za Chadema. Gazeti lingine ni gazeti la Jamvi la Habari amesema wanasiasa wadau waipongeza ofisi ya msajili. Samia atua Mtwara kwa kishindo, ukurasa wa 4 zimeelezwa. Alafu gazeti lingine gazeti la Mwananchi ambalo sema mafuriko Libya yaua watu CF6, siri uteuzi wa majaji kibao, bei za korosho ya maji vya msubiri Samia Mtwara. Gazeti lingine gazeti la Habari Leo amesema Samia asema mahakama badilikeni, Biteko atoa maagizo bei za mafuta. Gazeti lingine ni gazeti la Habari Leo michezo ambalo nasema Simba Yanga ziko tayari Ndola Kigali huko. TFF yapania makubwa AFCON mwakani. Gazeti la michezo Nipashe nasema Robertinho awashika vipabaya Dynamos Simba ikitua Zambia. Gazeti lingine gazeti la Zanzibar Leo ambalo nasema Dr. Samia amtaka AG kusimamia mikataba. Dr. Mwinyi awasili Cuba kule. Gazeti lingine ni gazeti la michezo ni Habari Leo ambalo nasema Azam yasema tunautaka ubingwa wa ligi kuu. Mtibwa Sugar yaikamia Dodoma Jiji. Gazeti lingine gazeti la Majira ambalo nasema Samia awapa maelekezo majaji Tanzania Msumbiji zakubaliana kushirikiana kuwabana magaidi. Mwigulu anika neema kutoka Korea Kusini. Gazeti la Majira nasema wapinzani wa Taifa Stars AFCON 2023 kujulikana Oktoba 12. Gazeti la Uhuru nasema vijijini. Kishindo cha Rais Dr. Samia Kusini huko. Ili gazeti la Uhuru. Gazeti lingine gazeti la Uhuru michezo imesema Gamondi Robertinho hawapoi kimataifa. Gazeti lingine gazeti la Taifa Tanzania mbona nasema polisi washikilia wafuasi 64 wa Lambalamba. Majaliwa pigia chapuo wahandisi wazawa. Gazeti lingine gazeti la Taifa Tanzania michezo nasema Simba kuifuata Power Dynamos bila Ntibazonkiza. Benchi la ufundi Stars tayari imeanza maandalizi ya AFCON. Gazeti la Wamachinga anasema Mchengerwa aweka Ahmadedi kitanzini. Ziara ya Rais Samia kuifungua mikoa ya kusini. Gazeti la Wamachinga Sport michezo nasema Azam FC ichapa Mbuni 2-0 mechi ya kirafiki Arusha. Msuva afungua akaunti ya mabao Uarabuni huko. Gazeti la Mwanahabari nasema Rais Samia aifungua kusini akianzia itaka TRC kusimamia miradi ikamilike kwa wakati. Gazeti la Mwanahabari michezo nasema Yanga Sport kumkosa Mwamnyeto mechi na Al Merrikh Jumamosi Kigali. Simba Sport waondoka da kuifuata Power Dynamos. Gazeti Tanzania le yetu mbona nasema Rais Samia azindua ujenzi bandari ya uvuvi Kilwa Masoko. Majaliwa asema ongezeni wahandisi wazawa kwenye ujenzi. Ni gazeti la Tanzania. Gazeti la Tanzania yetu michezo nasema Simba watua Zambia kibabe, Tanzania na Urusi kushirikiana utamaduni wa michezo. Hii ni gazeti la Tanzania yetu. Gazeti la Tanzania leo ambapo sema Rais Samia atoa msimamo mzito. Mafuru asema Samia ni shujaa wa diplomasia ya uchumi. Gazeti la Sport Tanzania nasema ni yeye Yanga Sport ya paa Mwamnyeto out. Dr. Samia atoa milioni 92 zawadi Ndondo Cup. Hili ni gazeti la Sport Tanzania leo ambalo inanipa nafasi ya mimi kuweza kukamilisha yale magazeti ya leo ikiwa ni Septemba 15. Naitwa Jepson Paul, tukutane muda na saa mwingine, na hii ni Jepson Paul TV. Usisahau kusubscribe kama tuko pamoja, pia comment yako ni muhimu. Asante.